Lakini ukipita huko mitandaoni, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa soka, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake, wengine wakiipatia Simba nafasi kubwa, mashabiki wa Simba wakipatia Yanga nafasi ndogo, mashabiki wa Yanga licha ya Simba kuwa na alama nyingi pia wanaona una nafasi ndogo. Kila mtu anajimwambafai kwa maana yeye ndio ataqualify kwenda katika hatua ya robo finali na si mwenzake. Hii robo finali tunaweza tukasema ndio kipimo sahihi cha mafanikio ya klabu zetu hasa katika michuano ya kimataifa.
Katika kitu ambacho mimi huwa sipendi kuzitem hizi robo finali, nusu finali kama mafanikio. Japo mimi napenda kuziweka kwenye neno la kupiga hatua. Kwa sababu kwangu ukiniuliza nini maana ya mafanikio, naweza nikakwambia mafanikio ni kitu tangible. Uwe una kitu cha kujivunia nacho ambacho kina make sense na ni kitu ambacho kinashikika. Hivyo vitu vya kushikika na making sense ni pale ambapo utarudi na taji. Hayo ndio mafanikio. Tukizungumza kwenye engo ya kupiga hatua, vilabu vyetu viko kwenye levels hizo na tunafanya hiyo, tupo kwenye huo mchakato tukiufanya kwa ufanisi wa juu mno, yawezekana kuliko vilabu vingi sana barani Afrika. Hatua tunazopiga soka la Tanzania kwa kipindi cha hivi karibuni, ukijaribu kutumia mifano mataifa mengine, utakuja kukuta timu za Tanzania zinapiga hatua kwa haraka mno kulinganisha na mataifa mengi sana. Exclude hayo mataifa ya Uarabuni ambayo yenyewe yalishajitengenezea levels. Litoe taifa kama South Africa, tuje haya mataifa mengine ambayo yamebaki hapa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tupo kwenye kipindi cha kupiga hatua. Kutoka kwenye hii hatua tuliyopo hivi sasa, hatua ya robo finali. Haya si mafanikio. Hizi ni sehemu tu ambazo tunatakiwa kupita kwenye kuyatafuta mafanikio. Tukikaa mezani leo tukaita mabingwa wa Afrika ama tukaita klabu zilizofanikiwa Afrika, Simba na Yanga kwenye hiyo meza hazisogei kabisa. Yaani wanakaa mbali mno kwenye hiyo meza kwa sababu wao hawana kitu tangible cha kushikika ambacho wanaweza wakaenda nacho pale mezani. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi ambacho tunayatafuta sasa hayo mafanikio, tunaitafuta hiyo sifa ya kukaa meza moja na watu waliofanikiwa. Hasa kwenye kutafuta hizo sifa za kukaa meza moja na watu waliofanikiwa, tupo kwenye level ya hatua ya robo finali, level ambayo kwa asilimia zaidi ya 70 tunaimudu, kwamba sasa hivi tunaanza mashindano kipindi zile hatua za preliminary zikipangwa tu, ukiangalia njia ambayo timu za Tanzania zitapita, unakuja kusema no, hapa kitu kidogo sana tumeattain ni robo finali, kwa sababu ndicho kitu ambacho tuna uwezo nacho kwa asilimia kubwa muda huu. Hatua sasa ya kutoka hapa kwenda nusu finali, hii si hatua nyepesi, wala si hatua ambayo utalala na utaamka utaikamilisha, kwa sababu robo finali ina tabia zake. Afrika kwa bahati mbaya, naweza nikasema hivyo, kuna watu ambao wamesha set standard ya kuwepo robo finali. Ile standard ya kuwepo robo finali ni standard ghali, ni standard ambayo inahitaji sacrifice kubwa, sadaka ya kutosha, ni standard ambayo inahitaji uchumi, ni standard ambayo inahitaji muda ili ufike pale. Hakujawahi kuwa na timu ambayo inafika robo finali kwa bahati mbaya. Hakujawahi kuwa na timu ambazo zinafika robo finali by fluke. Hakujawahi kuwa na timu ambazo zinafika hizo stage kwa sababu tu hiyo viti maalum wamefika pale. Kule wanafika watu ambao wamejipanga kweli kweli, na ndio maana miaka yote kuna watu tutakaa mashindano yanaanza wenyewe utawakuta nusu finali. Speaking of Ahli, speaking of Raja, speaking of Wydad, speaking of Esperance, Mamelodi Sundowns na vilabu vingine ambavyo kidogo vimejitengenezea hilo daraja. Sasa sisi ili kufika pale tunahitaji jambo gani? Wale waliofika kuna vitu wamefanya wamefika pale. Wale wanaoishi kwenye hizo stage za robo finali kuna aina ya vikosi wana assemble. Hivyo vikosi wanavyoassemble tukivilinganisha na vya kwetu, utakuja kukuta kuna gap liko pale. Yaani gap si kubwa sana, lakini kuna gap ambalo wenzetu wametuacha, na ndio maana hata kwenye michezo ambayo tuna challenge nao bado wao wanaingia kama favorite. Mfano, turejee msimu wa mwaka juzi. Raja Casablanca akiwa anaanza kupitia kipindi chake kigumu cha kuporomoka, anacheza na Simba Sports Club. Simba anashinda home, Raja anaenda anashinda tena kwake.
Wydad.
Wydad, I mean, kumradhi, Wydad Casablanca anaenda anashinda tena kwake. Lakini mchezo wa Wydad unaenda mikwaju ya penalty, Wydad anafuzu anaenda tu inayofuata. Huyu ni Wydad ambaye ulikuwa ukiwapima kwenye mizani na Simba at that time, unaona Wydad anashuka lakini anamfuata Simba daraja lake lilipo, lakini bado Wydad anaenda kwenye ule mchezo akiwa Ana hiyo advantage kwamba Wydad hata akifuzu kwenda nusu fainali dunia ishangai, lakini kwenye mchezo wa aina ile Simba angeenda nusu fainali kungekuwa kuna challenge kwamba hey, bwana Simba amefika nusu fainali, ingekuwa ni story. Kwa sababu gani? Wydad liye ndo daraja lake, form itashuka, daraja litabaki. Kuna msemo maarufu sana wa Kiingereza unasema form is temporary but class is permanent. Kujenga hilo daraja la kufika pale si kazi nyepesi. Kwa hiyo sasa sisi tunachotakiwa kufanya, vile vikosi walivyonavyo wale, kwamba hata kuna muda kiwango hatuna, form zimeshuka kwenye timu yetu, lakini daraja linatosha kutuvusha kutupeleka nusu fainali. Tukifika hapo ndipo tutaanza kupiga makofi na kusema yes, tunatafuta sasa mafanikio kwa nguvu. Sasa hivi mfano mzuri tutumie hapa timu zetu zikiwa ligi kuu Tanzania bara. Kuna game Simba anaenda uwanjani, kuna game Yanga anaenda uwanjani, unaona kabisa Yanga yupo kwenye form yake, lakini unajua anashinda. Kwa sababu gani? Daraja liko pale. Kuna games hawachezi vizuri uwanjani, lakini anaondoka na matokeo.
Wakanda, kwa kile ambacho unakizungumza, kwa hiyo tuseme bado timu zetu za Tanzania hazijafanikiwa kimataifa.
100% hiyo kauli perfect. Timu za Tanzania hazijafanikiwa kwenye mashindano ya Champions League wala Confederations Cup. Young Africans alifika fainali. Kufika fainali sio mafanikio. Kufika fainali ni kupiga hatua kwenye kuyatafuta mafanikio. Unarudi na medali, lakini ndio imeisha hiyo. Kuna msemo unasema hatumkumbuki aliyecheza vizuri, tunamkumbuka aliyeshinda. Na ndio maana going down the history, tutakuja siku moja kukaa hapa mezani tukiukumbuka msimu wa 2023, tutamkumbuka USM Alger. Hatutamkumbuka Young Africans tena, kwa sababu USM Alger ameattain kitu ambacho ni tangible, kitu ambacho kitabaki kwa generations and generations and generations. Finali ya mwaka 2022 ya kombe la dunia kulikuwa kuna excellent performance ya mtu anaitwa Kylian Mbappe. Lakini itafika kipindi nobody will speak of that. Watu watamkumbuka Lionel Messi ambaye ndo alitwaa lile taji. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyofanikiwa kwenye yale mashindano. Kwa hiyo hivi sasa vilabu vyetu vya Tanzania hamna hata klabu moja ambayo imefanikiwa kimataifa, lakini tupo kwenye njia sahihi mno kuliko vilabu vingi sana kwenye kuyatafuta mafanikio, kwa sababu kwanza tunakuwa kwa haraka, pili namna tunavyocheza tunaakisi wale wakubwa, ndio maana kuna muda tunaweza kwenda nao tukachallenge nao. Miaka ya hivi karibuni imekuwa ni kawaida Al Ahly kuja Tanzania na dondosha alama. Hata pale ambapo Al Ahly anazifunga timu za Tanzania, ukiangalia unaona yes ametufunga, lakini uwanjani tumefanikiwa kumchallenge. Scoreboard sasa hivi unaona 2-1, 1-0. Yanga msimu uliopita ameenda naye 1-0. Simba hapa walienda naye 2-1. Tena home the same scoreboard. Home ilikuwa 1-1, eh?
2-2 kwa 1-1.
Yes, 2-2 1-1 ile African football. Baadaye wanakuja 2-1. Kwa unaona kabisa tunaweza kwa challenge. Raja amekuja hapa, I mean Wydad amekuja.